Wanasaidia.
Fresh.
Naona furaha na nyuso inatabasamu kweli kweli.
Nyuso ya bashasha.
Nyuso ya bashasha.
Sema nyuso ya bashasha.
Nyuso ya bashasha. Tuanze hapa, pengine Young Africans nyie mna discuss kuhusu uwanja, upande wa pili wana discuss kuhusu uongozi. Ndio vile ambavyo bado mnaonesha ukubwa wenu Young Africans.
Lipo sahihi kwa sababu sisi sasa hivi tuna discuss kwamba uwanja wetu wa kuingiza watu 20,000 mpaka 25,000 tunaufanyaje, lakini kuna wengine sasa hivi wanawaza viongozi wao wanapigwa mawe. Kwa hiyo hapo ni ardhi na mbingu, tuko level nyingine sasa hivi Young Africa. Kusema kweli sisi na timu zingine tuko level tofauti. Sasa hivi sisi Young Africa hatuwazi tena kombe la ligi. Sasa hivi sisi tunawaza maendeleo na kombe la Afrika. Tunalichukua vipi? Tunafuzu vipi kwenda robo finali mpaka nusu mpaka tufike finali. Lakini sisi kuwaza sasa hivi kwamba tumeshatolewa kule, tuwaze tupigane, sisi hizo level sio zetu.
Mshazi.
Tumezimaliza zamani sana.
Upande wa pili wanaombea dua mchezo wenu dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao Young Africans anautolea macho kwa hali na mali, mchezo ambao unaenda kuonesha dira ya Young Africans kama anaweza kwenda robo finali michuano hii ya CAF Champions League, huku wenzenu waishadondoka. Kwa hiyo wenzenu wanaombea dua mbaya mbaya zaidi Young Africans kwenye mchezo huo.
Unajua hao wenzetu wanatuombea dua sisi mbaya, wakati huo aliyakuwa wameshindwa kumwomba Mungu dua nzuri wao wafanikiwe. Sisi wanatuombea dua mbaya. Ni kama vile vile unavyoona kucheza kamari ama kubeti. Wewe unamwomba Mwenyezi Mungu katika timu 10 ulizobeti ushinde zote. Lakini mwenzako Muhindi anamuomba Mwenyezi Mungu moja tu ukosee. Na ukikosea moja yeye anakuwa kama kashinda, wewe umeshindwa. Kwa hiyo dua zao hizo wangeelekeza katika kuwaombea viongozi wao walale salama, waamke salama, wafanye uchaguzi wao salama. Lakini kuja upande wetu sisi kutuombea dua mbaya, hata Mwenyezi Mungu hapendi kitu kama hicho. Juzi tu walisoma Rubadili. Sasa ukisoma Rubadili alafu unaomba dua mbaya kumwombea mwenzio, uone kuwa Rubadili sasa ndo kama wewe unaikengeuka.
Au imewarudia Real Madrid wasome.
Inawezekana imewarudia kwa sababu kipengele cha kwanza kusema kwamba Rubadili wanamtafuta mtu mbaya, si ndio? Lakini mbaya sasa hivi wa Simba sio Yanga wala sio Mtibwa. Mbaya wa Simba ni wenyewe kwa wenyewe. Kuna zile a few moment later zao ndizo zinazowagonganisha wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi hatupo huko na sitaki sana kuwazungumzia kwa sababu wamepotea, na kusema kweli wamepotea vibaya mno. Na labda tu umenigusia nikwambie kitu kwamba kuna 51% Simba na 49%, si ndio kitu kama hicho?
Ndio.
51% ni ya wanachama wanasema, na 49% ni ya mwekezaji.
Ni mwekezaji.
Katika 51% ya wanachama, wewe unaamini kwamba Simba ile 51% ya wanachama wanao wanachama wenyewe sasa? Hapana, wanachama Simba na wanachama takriban hawazidi 3,000 tangu miaka hiyo. Na ukija kuangalia watu waliokufa, ukichukua ile reja ile, ukiangalia watu waliokufa hadi sasa hivi unaweza kukuta Simba umepata wanachama hai labda 300 au 400, kwa sababu wengine wengi wamepoteza uhai. Sisi tushai kutoa hizo reja msimu huu katika mkutano mkuu tukasema waliokufa watu 3,000, wamebakia watu laki kadhaa. Lakini Simba sasa hivi hakuna, kwa sababu mara ya mwisho kusajili wanachama sikumbuki ni lini, ni miaka muda mwingi sana, inawezekana wewe umri wako.
Ni muda umepita. Kweli kweli.
Kwa hiyo sasa hata ile 51% bado haijajaza, yani kwao ile 51% kusema kwamba wajidai kwamba tuna 51% ina uwezo kwamba tukababaisha watu wa upande wa pili, yani wale watu wa wawekezaji, ile 51% pia kuwa na wanachama hamna. Sababu kila mshabiki unayemjua wewe wa Simba yoyote yule unayemjua wewe sasa hivi, ukiacha dalali, sio mwanachama wa Simba bali ni mshabiki wa Simba.
Ambaye ana kadi ya ushabiki sio wanachama.
Sio na hata hiyo kadi ya ushabiki hana. Hawana kabisa kitu chochote.
Hata kadi ya ushabiki.
Hawana kitu chochote.
Na nyie upande wa pili anguko lao mnafurahia.
Tunafurahia kusema kweli, kwa sababu mtu kama mimi hapa Young Africans, labda nikuoneshe kitu kimoja ambacho ninachokijivunia, nikuoneshe kwa sababu mimi nalipa pesa Young Africans na kila mwisho wa mwezi nalipa 24,000, si ndio? Kuja nikutolee kitambulisho vyangu. Umeona hii? Hii ni kadi ya mwanachama ambayo tunalipa shilingi 24,000 kwa kila mwaka, si ndio? Hii ndio inanipa kiburi ya kuongea, na hii inanipa kiburi ya kumleta Okello. Hii ndio inanipa kiburi kumleta Damaro, kwa sababu bila hii shilingi 24,000 inakuwapo ni huna kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe naisaidia Yanga, sio kwamba Yanga inanisaidia mimi.
Nyie ndio mnaisaidia Yanga wanachama.
Sio kwamba Yanga inatusaidia sisi na tajiri.
Sio kama upande wa pili wanasaidiwa na tajiri.
Hiyo vitu vya hivyo tumepitwa na wakati sana kumtegemea binadamu.
Amelaaniwa. Mwekezaji ni binadamu, alafu wawekezaji wetu ni wanaume. Leo anaweza akasusa, kesho akacheka. Yaani ukiacha yeye ni mwekezaji, lakini kuna ubinadamu wake upo.
Ambao uko nao.
Yeye unaweza ukamfuata akasusa. Yaani si binadamu. Binadamu tuna asili hiyo ya kususa na kuringa.
Ya kususa.
Yaani unaweza siku ukamfuata ukataka milioni 700 ukamsajili mchezaji kama mtu Okelo. Yeye akakwambia mimi hela zangu leo zimekataa kutoka.
Zimegoma leo.
Zimegoma leo. Amekwambia tu zimegoma, hajakukatalia zimegoma leo, labda kesho kutwa. Na wewe unamtaka Okelo leo, inabidi uingie kwenye akaunti ya Young Africans utoe pesa B1 uitoe pale, ukamchukua Okelo, afu yule mwekezaji kama akitaka kuirudishia atairudishia baadaye. Lakini au ukatangaza jamani wanachama, ingizeni hela katika mfuko wa akaunti ya Yanga, tumsajili mchezaji. Tukaingiza haraka haraka pesa, tukamsajili mchezaji. Sisi ndio Young Africans, ndio revo tofauti na watu wengine. Hiyo ndio maana ya Young Africans, hiyo ndiyo maana mfumo kabisa uliokamilika.
Young Africans. Na upande wa pili huku
Transformation ukisikia blaza, ndio hiyo ambayo unajitegemea.
Na upande wa pili huku wanasemana wenyewe kwa wenyewe mpaka wanatolea mfano nyie, unaona mashabiki wa Young Africans hawezi kutoa siri za ndani, ile wenyewe wanatoa siri kama wanazidi kujifunza hivi vitu vingi kutoka kwenu.
Kwanza kitu kimoja kwamba mimi ni mwanachama hai wa Young Africans, afu mimi ni influencers wa Young Africans na najua mengi ya Young Africans, lakini mimi ni kama ni mwanamume na Yanga tuna watu wote wana asili ya kiume hata akiwa wanawake. Ni kwa sababu kwamba siwezi kutoka Young Africans sasa hivi ukaniambia kwamba nitoe siri ya Yanga aina yoyote nikaitoa. Hiyo kwanza sijafundishwa hivyo. Pili kwamba hakuna siri ya Yanga ambayo hata ukisema wewe kwamba hii ndio siri, hakuna kitu kibaya Yanga. Yanga vitu vyote ni vizuri. Yaani kuna siri gani ambayo ukisema mimi Yanga hii ndio siri yao, Yanga anafungwa? Hakuna siri Yanga.
Hakuna siri Yanga.
Yanga vitu vyote vimenyoka.
Yanga vitu vimenyoka.
Unajua kuna section mbalimbali za digital pale unamkuta kuna Privadinho, unamkuta Alwatani, Abdulaziz, unamkuta Wile, unamkuta yani kadha wa kadha wa kadha mpaka unafika eneo lingine. Eneo hili unamkuta Madam Zayana, unakuja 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 unakuta ingine. Yani kila sehemu watu wanajitegemea mpaka unakuta sisi mashabiki. Shabiki huyo Young Africans ametulia hivi na hivi. Hivyo ndio inavyotakiwa. Hiyo ndio mifumo ya Yanga. Kila mtu anafanya kazi kwa wakati wake. Labda nikwambie kitu brother, unaweza kutoka Mtibwa Sugar kaja pale Yanga ukafanya kazi. Wewe yani wewe si Mtibwa, ukaja pale Yanga ukafanya kazi. Kwa sababu Brother, ni kwa sababu ya mifumo.
Na vizuri tu. Mifumo imenyoka.
Yaani mifumo yako wewe hata ukiwa Mbeya City umekuja Yanga, utafanya kazi kwa sababu ya ule mfumo uliokuwepo pale Yanga. Wewe kazi yako kupiga picha. Utakuwa upige picha unapiga vibaya kwa sababu wewe Mbeya City.
Hapana.
Wewe kazi yako kurusha matangazo, utakuwa urushi kwa sababu wewe Mbeya City.
Hapana.
Ni kwa sababu ya kazi yangu mimi ni ya kwangu mimi. Kuna mtu anaitwa Mperumbe, anapiga picha hatari sana pale Yanga. Lakini yeye mifumo yake ni ya kupiga picha. Ina maana yule hatakiwa maji maji asongea yule Mpelumbe. Ina maana hutomwataki kwa sababu yeye anapiga picha kwa kile kisehemu chake. Na ndio hivyo hivyo Alikamu unamuona anafanya kazi kwa sehemu yake. Elis naye ndio hivyo hivyo, Arafati ndio hivyo hivyo, James Samuel hivyo hivyo, James Samuel mkurugenzi pale wa wanachama anafanya kazi kwa kiwango chake.
Mkurugenzi.
Kwa hiyo sisi kwanza hilo neno kwamba la Simba la Yanga, Yanga tumeliondoa. Kila mtu yuko kwenye sekta yake. Ni kazi tu. Sisi Yanga tunataka ushindi na mifumo mingine iende vizuri, watu walipwe vizuri stahiki zao.
Na mchezo wenu wa kimataifa unaongelea?
Mchezo wetu sisi wa kimataifa tunaoenda kucheza na FAR Rabat ni mchezo ambao ni mgumu, lakini kwamba sisi tumeshawini katika sehemu zote. Kwanza ni mchezo ambao hauhitaji mashabiki. Wao hawaingizi mashabiki kwa sababu wao walifanya fujo na Ahli. Kwa hiyo wao wanaenda kama wao katika ule uwanja. Kama vile tuseme hapa labda Young Africans tukacheze. Sisi wa Tanzania huwa tuna utamaduni wa mashabiki kila sehemu tunapoenda, lakini sio wenzetu. Kwa hiyo wale FAR Rabat wataingia kwanza bila mashabiki. Wanakwenda kucheza ugenini. Alafu sisi tunakwenda kucheza nao. Unadhani tunapoenda kucheza nao tunakupa hakuna kelele. Yaani sisi tunawapelekea moto mwanzo mwisho, mwanzo mwisho. Na nimefurahi dirisha dogo kuna mtu ameingia Okelo, Kamala, kaingia Depu. Kwa hiyo ni usajili ambao kameingia nani bwana mdogo goalkeeper yule Masalanga. Kwa hiyo unajua ni uwepo ambao tumesajili vijana kwa wakati sahihi. Yaani tumesajili vijana wakati sahihi kwa sababu Tumesajili vijana ambao sisi wameingia zile sehemu muhimu, na tuna majeruhi ambao wamepona.
Kwa wakati
Ukimwacha kuna Yao Kouassi amepona, si ndio? Tuna Mzize amepona, si ndio? Yao Kouassi ni hakuna mtu asiyejua udali wake ni fullback wa aina gani, na Mzize hakuna mtu asiyejua kwamba ni striker wa aina gani. Kwanza anatokea pembeni na vile vile ni striker mzuri. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kule naamini kwamba tunakwenda na 90% ya ushindi, tunashinda hii mechi bila shaka na tunafuzu hii robo finali tunafika.
Shukrani sana.
Asante sana.